Naye akijaribu kuongezea sehemu ya wasifu ya Sheikh ndugu yetu, mzee wetu, shekhe wetu Yusuf Rajabu Mnenge kama vile mlivyomsikiliza. Lakini naomba tutambue uwepo wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ndugu yetu Alhadi Musa Salim, ambaye tunaye kwa nafasi yake, naye ataongea kama Sheikh wa mkoa kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Nadhani nilikushasema, sasa hivi aongee ndugu yetu Sheikh Abdallah Ndauga kidogo kwa dakika, lakini kuna dharura imetokea, kishatoka Sheikh Nurdin Kishki, basi naye aongee ili kuna jambo limekuja sasa hivi aendelee kuliwahi. Sheikh Abdallah Ndauga, karibu. Tafadhali, mshukuru. Baada ya Nurdin basi tutasikiliza mawaidha kutoka kwa Sheikh Taha Habani. Tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Machache ambayo mnaweza nikazungumza katika munasaba huu wa kumshindikiza mzee wetu Sheikh Yusuf Rajabu Mnenge ni katika njia ile ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, udhkuru mahasina mautakum. Ni wakati mzuri sana wa kutaja yale mazuri ya mauti zetu. Na kwa mzee huyu, mzee Yusuf Rajab Mnenge, na kwa watu ambao walioishi naye, na mimi niseme ni mdogo, mimi na yeye tofauti kubwa sana umri, lakini nimeishi naye, nimesafiri naye, nimesoma naye, na huo umri wake mkubwa nimesoma naye. Sasa nina mengi vile vile ya kuyaeleza ili watu tufahamu umuhimu wa kufanya mambo. Mzee Yusuf Rajab Mnenge, huyu mzee huyu ni katika wale watu wachache Allah aliwaruzuku wana himamul aliya, yani wamebeba himmatul aliya. Himmatul aliya ni mtu, ni swahibu mashru, ni mtu ambaye ana mpango, ana program maalum anatembea nayo. Mzee Mnenge huyu alikuwa ana program kichwani mwake ya kuangalia umma na jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo pamoja na matani yake alikuwa akiyafanya, yule alikuwa matani yale akiyafanya, alikuwa ana malengo vile vile. Na mimi ninasema hivyo kwa sababu kuna siku mimi nilimemuuliza mzee Mnenge kabisa, nikamuuliza mzee, mbona unafanya hivi? Na akanijibu. Ndio nikajifunza, la, huyu mzee kumbe ana mpango maalum. Ndugu zangu katika imani, na hii ni muhimu kweli kweli katika jamii, kuitengeneza jamii. Yasini 12, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Sisi ndiyo tutawapa uhai hao maiti hao, tawafufua, lakini wanaktubu ma qaddamu, na tutaandika yale ambayo walioyatanguliza, walioyafanya tutayaandika. Wa atharahum. Kwa kuna vitu viwili, kuna kuandika, kuna kuandikwa yale ambayo ulioyatanguliza taandikwa, lakini kuna athar. Athari ni alama nzuri, alama ambayo unaipata, sikani nzuri kama ni mbaya, lakini athari unayoiacha, Allah anasema anaihifadhi athari ile.
Sa athari ile ndio leo hii sasa tunakutanika hapa, tunaanza kuangalia athari ambazo Allah anasema ataziandika, lakini sisi tunazishuhudia na tunazithibitisha. Mzee Mnenge Allah ampe kauli thabit. Katika muda ambao mimi nimemuona sasa, ni mtu mzima, ni mzee wa kwetu kule, lakini mimi yeye kazaliwa, mimi sijazaliwa. Ameenda kusoma, kaishi sana Tabora huko, mimi sio. Nakuja kukutana na mzee wangu hapo Markaz Islami. Lakini mimi nilivyomuona, sio wakati alikuja akasoma akafanya nini, sio, hapana. Nimemuona mimi wakati pale Markaz pana stajio kubwa sana. Markaz imekaa kama kame, kama jangwani, inatakiwa itengenezwe hii markazi hii hapa. Wameitwa watu wengi, mimi kwa macho yangu ninaona pale wanataka pesa, kuna Wamisri, Waarabu, watu wanataka pesa wakati huo. Sheikh Tohabane umeshaondoka, haupo wakati huo. Mimi nazungumza wakati niko mimi, wewe haupo markazi. Ndio maana ulijui hili mpaka nikuhadithie, mimi nikuhadithie. Akatoka shekhe mmoja marehemu, naye Allah mrehemu, aitwa Sheikh Qasim Hemedi Mtarawanja, akasema mimi kuna mzee nitamleta hapa, huyu mzee ni mtaalamu wa mambo ya akili, ya mambo ya majani majani haya. Qasim akaenda akamtafuta, akamleta mzee Mnenge. Bado mimi sijamjua mzee Mnenge nani. Akamleta mzee fulani, kaja mzee pale. Mwarabu anaitwa Jabr Said Khudhair. Yule Mwarabu yule, Misri. Jabr Said Khudhair. Mimi nilikuwa nampenda sana huyu kwa sababu alikuwa anatupenda sana. Na mimi nilikuwa ni katika wanaodeka na deka na mimi vile. Ukitaka kulala anakupa hela na mikate na chai. Huyu Jabr Said Khudhair. Akasema mimi nataka nitoe pesa, nileteni mtaalamu. Mzee Mnenge akaleta mtaalamu. Mzee Mnenge alikataa kuchukua pesa. Sasa mimi ndio mambo ninayapenda mimi si tunaijua. Akatoka mpaka Morogoro kwenda kutafuta vitu vya kupandwa pale. Ile mnaona kuna minazi pale mbele ya markazi, minazi ile kapanda mzee Mnenge. Kama ulikuwa mjui, mjue leo. Na Mwarabu alitaka bustani, mzee Mnenge akakataa, akasema hapana, bustani hivi haisaidii, tupande mti wenye chakula. Akaenda kata minazi, akaenda wapi, tena alifuata Morogoro, akaja pale ndo akapanda. Ilikuwa pale ukiingia kuna bustani mbili. Mimi nilikuwa ni kibarua wa kujenga jenga, na vile vile Sheikh Kasim Tarawanya ndio kibarua mkubwa wa kujenga jenga pale, lakini miti ile kaipanda nani? Mzee Mnenge. Sasa sio jambo dogo. Angalia watu wameshindwa kufanya vile kwa sababu ya pesa. Mzee kataa pesa na kafanya ile athari mpaka leo ipo pale. Leo ndio mmeijua kwa sababu kafa, lakini haikupata kuhadithiwa ile. Mimi ninasema kwa ushahidi. Hiyo moja. Ya pili niseme haraka haraka, Mzee Mnenge huyu amekuja kusoma Madina akiwa ni mtu mkubwa. Ni mkubwa mzee. Wakati yule anasoma pale, anasoma anasoma anasoma, anahangaika kama kawaida. Mzee Mnenge alikuwa na tabia moja. Kila wakati yeye anapenda kuwafuata vijana. Mbaya tulikuwa tunamkimbia hawa kina Minta, walikuwa wanamkimbia Mzee Mnenge, walikuwa wanamkimbia. Sababu Mzee Mnenge anakuja, kuna watu wanafanya nini? Wanamkimbia. Kwa nini wanamkimbia? Yeye akija pale, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwapa nguvu vijana. Atakaa pale, atakuhadithia historia Tanzania, Waislamu wanataka nini, ndio mazungumzo yake hapo. Na tatizo lake sio tatizo kwa sisi, tulikuwa na tatizo. Unaweza ukakaa hata masaa 8. Mzee Mnenge una uwezo akakaa na wewe masaa 8 mpaka 10, lakini anakuzungumza ili anataka mpaka uelewe, na baadaye anasema la, alhamdulillah leo nimefanikiwa, niliwazungushia nyavu wale hawakutoka, ili mule mradi wake auseme. Lakini hivyo ndio ilikuwa maana yake hivyo Mzee Mnenge. Mzee Mnenge siku moja na mzee, lakini wewe ni mtu mzima sana, unasoma Madina nzima katika enzi zenu mko watatu wazee. Jabiri Marekani kaja na mtoto wake kusoma, na mzee mwingine ni mzee wa Kinigeria, mzee mwingine ni wewe, yaani mko watatu ndio wazee, yaani watu tunakushangaeni vipi? Asema hapana, mimi nimekuja kusoma hapa, lakini lengo kubwa sana mimi sio kwamba kusoma, lengo langu mimi nakupeni nguvu nyinyi vijana. Yaani hebu angalieni nyinyi vijana mkishindwa kusoma hapa Madina au popote pale mkasoma, na mimi ninasoma, Mwenyezi Mungu atakuuliza Kale kazee, lugha yake alikuwa anasema, kale kazee kalikuwa kanasoma, wewe kijana unashindwaje kusoma? Kwa anasema kwamba mimi lengo langu kubwa hasa kwanza ni kutaka kuzamisha vijana moyo wa kusoma, yani mpate nguvu. Mimi nakushajisheni kufanya nini? Nakushajisheni kusoma. Hiyo ndio lengo langu la pili hilo. Umelifahamu hilo? Kwa hiyo baba, nataka ulifahamu. Unaona? Mimi hiyo kanitajia kabisa, kaniambia nataka ufahamu. Unafahamu hivyo eh? Sasa kuanzia leo nataka nione juhudi zako, kwa sababu mimi nikikushinda wewe si aibu. Unaona? Mimi nikikushinda ni aibu, lakini wewe ukinishinda mimi sio aibu. Unaona? Sasa mimi kazi yangu mimi nikupa nguvu wewe, mzee Mnenge huyu. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa na nini? Anabeba mradi kichwani kwake wa kuwahamasisha vijana wapende kusoma na kuwahamasisha vijana kuwatambulisha hali ya Uislamu duniani na nchi yao na kuwahimiza nini waje wakifanye watakapokuwa wamerudi hapa. Hilo la pili. La tatu la mzee Mnenge katika mambo yake, alitoroka siku moja. Alitoroka siku moja, alitoroka darasani siku moja saa 4, mimi nimemuona anatoroka. Mzee Mnenge, vipi naona unatoroka darasani? Akasema yeye, ninatoroka leo. Kila siku nyinyi mnatoroka, kila siku mnatoroka. Mimi nakuangalieni. Mimi hata siku moja sijatoroka, hata siku na kweli. Lakini leo mimi ninatoroka saa 4. Nataka nikaangalie hivi mnavyotoroka kuna faida gani mnapata? Ndio lengo langu mimi. Akapita pembeni hivi mzee Mnenge, pembeni kule akaenda. Kamaliza kisha toroka siku moja, alitoroka katika uhai wake, alitoroka darasani Kuliatul Hadithi siku moja. Na akasema kwa nini natoroka? Mimi nilimuuliza, nilimuona mimi. Mzee unatoroka? Yeye natoroka. Baadaye akaja akasema mimi lengo langu ni hilo, lakini nimekwenda nyumbani kule katika darasa kwanza nimeona kuna balaa mbili nimeziona. Balaa la kwanza, ima niseme uongo ama nijifiche. Kwa sababu kuna watu wanapita kule katika vyumba, wale mushrifina wale wasimamizi. Sasa ukikuta huko darasani, sasa ima useme mimi mgonjwa na sio mgonjwa muongo. Kwa hiyo nimejifunza hilo kwamba wanaotoroka ima watakuwa ni waongo. Lakini la pili nimejifunza kwamba watu itabidi ujifiche. Ukisikia unagongwa mlango ukae chini ya uvungu. Sasa kwa nini unajificha? Kwa hiyo nikaona kumbe katika utoro hakuna faida. Sasa ndio hiyo ndio nilikuwa nataka darasa nilifanye kivitendo. Sasa ninakuambia ni vijana msiwe mnatoroka. Yaani ima utasema uongo, na kama hujasema uongo basi maana yake utafanya nini? Utapata taabu sana, utadhikika. Kwa hiyo lazima msome. Hilo la pili. Nalisema kwa sababu gani? Mzee huyu akuwa anafanya jambo kama anafanya fanya tu, hapana. Mambo yake akifanya ni kwamba kuna somo kubwa sana anakusudia kulifanya. La mwisho, ama niseme na swala la mwisho kwa umuhimu, Mungu amrehemu mzee wangu huyo. Mimi ndo alionishawishi mimi kwenda kusoma Kuliatul Hadith. Alinifuata akaniambia Kuliatul Hadithi haina watu. Matatizo na yeye anasema matatizo naona mimi Tanzania kule kwetu na sehemu nyingine tu duniani, masala ya hadithi haya ni tatizo. Mtu akiamua hadithi dhaifu anasema ina maana mtume kuna baadhi ya siku nyingine alikuwa anaamka mgonjwa mgonjwa. Kwa hiyo akisema maneno yake alikuwa ni maneno dhaifu, na kuna siku mtume alikuwa akiamka anakuwa na nguvu, akisema maneno anakuwa sahihi. Anasema maneno haya yanasemwa huko na mimi nimeyasikia. Sasa mimi nakuomba ama ninakushusha kama mwanangu, nakutaka ukasome Kuliatul Hadith. Nikamwambia lakini mzee, kuliati hii ni ngumu na watu hawaitaki. Watu wanakwenda lugha, wanakwenda wapi, hawaitaki hii, wanadai ni ngumu katika fikra zao. Sasa mzee ananiambia mimi nikasome huko nitawezaje mimi kusema? Akasema sasa nasema hivi, kama kawaida yangu na mimi nitakuja Kuliatul Hadithi, lengo langu lile lile, sasa mimi na wewe tupambane katika Kuliatul Hadithi, afu tuone wewe utanishinda au mimi nitakushinda. Unaona maana mzee Mnenge huyu, unaona. Kwa hiyo nikashawishika mimi, nakumbuka na Maalim Jumbe, bwana mmoja yuko Zaire Kongo, mrefu tawili, Maalim Jumbe. Neema Jumbe naye akaingia vile vile. Na mzee Mnenge naye akafanya nini? Naye akaja vile vile katika ile Kuliatul Hadith. Na kweli ilikuwa ni shughuli ile mwezi wa kwanza tukatangaza tuhame, kwa sababu kuhifadhi hifadhi watu tutaweza wapi sisi hapa? Kwa hifadhi watu tu vitabu na kadhalika, tukatohama. Mzee Mnenge akapata habari, akaja tena, vipi nimesikia kuna fununu mtaka mbadilisha. Hakuna kubadilisha, hapa hapa. Alhamdulillah, tukaja tukaisoma tukaimaliza na ikawa ni ladha kabisa. Kwa hiyo nasema hivi, hizi ni zile nini sasa nini yani mahasini ya huyu mzee. Yani anafanya jambo akitaraji kwamba lifanye nini liwe mwisho. Na zuri zaidi niliwazika nalo mwezi mmoja uliopita, mimi nilikuwa ninauliza Nataka nijue Madrasatul Ghazali wanafunzi wa mwanzo mwanzo ni kina nani. Nikampigia simu mama yangu alionizaa, mama vipi, nasikia na wewe ulisoma Ghazali. Nilisoma Ghazali. Hebu nitajie watu watatu, nataka niweke kumbukumbu fulani ambao labda unawafahamu ulisoma nao. Akanitajia watu watatu. Sasa mimi akili yangu inasahau, lakini nakumbuka niliocheza nao mimi na tukasoma Ghazali, ndio inafunguliwa wanafunzi wa mwanzo kabisa. Anasema mimi nilikuwepo na mzee Mnenge alikuwepo na mtu mwingine, akataja watu watatu. Nikafurahi sana katika utafiti wangu, nikawa nimeandika mahala, nikafurahi sana kwamba la, kumbe ndio nikajua kwamba katika watu wa mwanzo mwanzo katika kusoma ndio Ghazali mwanzo mwanzo kwa sababu mwanzo ni mzee Mnenge, kumbe katika watu ambao walikuwa pale kama jinsi nilivyozungumza. Ndugu zangu, niseme mengi. Huyu mzee ana mengi kweli mazuri ya kusema, na sio mazuri kwani mazuri ambayo ni mazuri elekezi. Anafanya jambo utadhania ni maskhara, lakini anaelekeza kitu ambacho ni muhimu na faida yake utakuja kuiona baadaye. Allah amrehemu na Allah ampe kauli thabit. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.